Very well, we are streaming live on standardmedia.co.ke and on our YouTube channels as well. Talk to us across our social media platforms at KTN News KE, at KTNHome underscore, at Dennis Aseto. Our hashtag is Weekend at One, and now we go straight to our top story this hour, and we start on a sad note where the search for more bodies at the Kware dumpsite in Pipeline, Nairobi has entered its second day today after 11 bodies were retrieved yesterday. All the bodies were females and had been dismembered in the most gruesome manner and wrapped in gunny bags. Some of the bodies cannot be recognized. This dreadful revelation continues to raise questions about who is behind these horrific killings and why they committed such atrocities in the most inhumane way.
Mwili moja ndio tumepata ikiwa full, ingine tumepata hizi zingine ni nusu nusu, na wote ni wanawake. Pati ya chini unapata kichwa na hii bodi ya juu ni nusu na miguu ya huku ni nusu.
Chenye inatokea sana hapa Kware, ikifika wakati kama saa 1 kupita hapa ni ngumu. Unaambiwanga kama unaongea kwa simu, madam maliza na utupe hiyo simu. Sasa tunaogopa kupita hapa ikifika saa 1, kuanzia saa 1 na kuelekea mpaka saa 3. Hii barabara ni mbaya sana.
Hii shimo imekuwa na history ya kutoka kitambo, watu wanarushwa hapa ndani. So I guess hata wewe unaweza tumia this place kwa sababu ni kitu imekuwa ina happen. Alafu hapa hivi by the time msee akuje kurealize kuna mtu hapo ndani, unacheki itakuwa ni kitambo ama itaenda masiku itakuwa imeendaenda.
What are the police doing? How is it that a quarry or a pit next to your station is being used to dump bodies? So these are questions that we have to confirm.
Tunasikia vibaya kama wanawake, tumepatikana wengi hapo. Hakuna mwanaume hata mmoja, ni wanawake tupu tumepatikana hapo.
Our report.